Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo kama nilivyokuarifu tuko naye katibu katika Wizara ya Mipango Saitoti Torome, na karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza kuhusiana na sensa ambayo imepangiwa kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Tuanze na pale ambapo kulikuwa na duru zilizodai kwamba kulikuwa na sikukuu ambayo ilikuwa imetangazwa, bali ikatokea kwamba haikuwa sikukuu kamili.
Asante sana kwa swali lako. Unajua ili sikukuu yoyote kutangazwa kama rasmi, lazima ichapishwe kwenye gazeti rasmi la serikali, ile tunaita Kenya Gazette. Na hatuwezi kusema siku fulani ni sikukuu kama haijatangazwa na ule waziri ambaye anahusika.
Lakini hauoni kwamba kama waziri wa mipango ni siku ambayo ingesaidia sana kuhakikisha kwamba Wakenya wanatulia manyumbani kwa shughuli yenyewe ambayo ni muhimu sana?
Ni kweli, lakini unajua Kenya tumeshafanya hii census ama zoezi la kuhesabu watu kwa muda mrefu sana. Na kwa vile tumekuwa tukifanya kila baada ya miaka 10, hatujai kutangaza ati siku fulani itakuwa siku ya sikukuu. Kwa hivyo hata iwe siku ya sikukuu ama iwe ni siku ya kawaida ya kufanya kazi, hilo shughuli zitaendelea tu. Na kwanza hata tuna bahati kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, hii sensa ama hili zoezi la kuhesabu watu litafanyika mwishoni mwa wiki, Jumamosi, alafu liendelee mpaka Jumapili. Kwa hivyo hiyo peke yake itasaidia.
Kuna swala pia ambalo limejitokeza kuhusiana na usalama pale ambapo Wakenya wanashindwa. Itakuwa vipi kwamba mtu atakuwa akikubishia mlango wakati ambao unafaa kuwa ukilala, saa 4:30, saa 5, saa 6 usiku? Inakuwa vipi kwa kuzingatia kwamba kumekuwa na visa tofauti tofauti maeneo tofauti kuhusiana na ukosefu wa usalama? Mkenya atajua vipi kwamba maisha yake hayamo hatarini?
Kwanza kabisa tumewahamasisha Wakenya wengi kuhusu hii census, na kwanza ni wale watakuwa watakihesabu watu, yaani wale watakuwa wanatembea kutoka boma hili, wanabisha boma hili, wanahesabu watu. Kwanza kabisa wale vijana na wasichana ambao tumeajiri kufanya hii kazi ni vijana ambao wametoka kijiji kile, kwa hivyo wanajulikana na wakazi wa huko. Ya pili, hawa vijana hawatakuwa wanatembea peke yao, watakuwa wanaandamana na wazee wa kijiji na katika sehemu zingine hata manaibu wa chifu watakuwa wanaandamana na wao. Kwa hivyo ni watu wanajulikana.
Lakini tukizingatia mfumo wa maisha katika jiji la Nairobi, sio kama kule kijijini ambako kuna wazee ambao wanafahamika. Kuna majirani hata hapa jijini Nairobi ambao hawajui jirani yao ni nani. Sasa atamfungulia vipi mtu ambaye hamdhamini na hamjui?
Lakini ni kweli watu wa Nairobi wanajuana. Alafu pia ili kuweza kuwatambua hawa watu ama hawa wafanyika, hawa maafisa ambao wamepata mafunzo ya kuhesabu watu, watakuwa na nguo rasmi, watakuwa na kama reflector jacket, na pia watakuwa na kitambulisho, watakuwa nacho. Hicho kitambulisho kimepeanwa na shirika la takwimu la nchini, yani Kenya National Bureau of Statistics.
Lakini kuna zile ambazo vitambulisho ambavyo vimekuwa vikitolewa gushi na watu wamekuwa wakijaribu kufika katika baadhi ya makazi na kuwahadaa Wakenya.
Lakini unajua sio rahisi mtu kutafuta jacket gushi na kitambulisho gushi. Kwa hivyo hizo yote, na pia lazima kuwe na mtu anakujua hawa watakaokuwa wanaambatana na hawa vijana wetu.
Kwa hivyo unawahakikishia kama wakazi wa kule maeneo ya Bamburi ambako unakumbuka yaliyotendeka kule, ambapo kuna genge fulani lienda likawavamia wakazi, kwamba watakuwa salama wakati sensa ikiendelea usiku wa Jumamosi na Jumapili.
Ni kweli kabisa. Alafu jambo lingine labda ningetaka kuongeza ni kuwa maafisa wetu wa polisi watakuwa wakilinda doria katika sehemu zote ya nchi. So kila pahali kutakuwa na maafisa wa polisi wanafanya ile, yani kurandaranda kuangalia vile hiyo kazi inafanyika, na watakuwa wanawasiliana moja kwa moja na chifu, naibu wa chifu, Na wale pia tumeajiri kama wa kusimamia wale vijana watakaokuwa wakifanyia watu mahojiano. Kwa hivyo maafisa wetu wa kiusalama watalinda doria ama watashika doria vizuri, na hakutakuwa tunatarajia kutakuwa na shida yoyote. Utaona maafisa wengi wa polisi wakifanya ile normal patrol yao ili kuhakikisha ya kuwa kuna usalama wa kutosha, na watakuwa wanawasiliana na hawa. Pia kuna wale ambaye tumefunza kama supervisors ama wale wanasimamia hao. Hao pia watakuwa wanawasiliana moja kwa moja na polisi, ndio kukitokea jambo fulani wanawapigia simu, wanamwambia tunaona hapa kuna tisho hili ama lile.
Na tukizungumzia swala hili la sensa, ni lazima kila mtu awe nyumbani kuhesabiwa, tuseme mke hayuko lakini mume yuko, au mume yuko mke hayuko, shughuli yenyewe itaendelea bila tashwishi au lazima wawepo nyumbani wote?
Itaendelea bila tashwishi kwa sababu hata kama mke hayuko ama mume hayuko, huyo mke ama mume atahesabiwa pahali atakutwa na maafisa wetu. Awe anasafiri atahesabiwa, awe ametembelea jamii fulani ama ametembelea rafiki yake, pahali atakapokutwa na hao maafisa wetu, hapo ndio atahesabiwa.
Lakini tunazungumzia maeneo ya burudani na sijasikia ni kana kwamba serikali iko na mpango wote wa kuyafunga maeneo ya burudani, na wajua ni siku ya Jumamosi, wengi huenda kujiburudisha na huenda wasiwepo katika manyumba yao usiku huo wa Jumamosi au Jumapili.
Asante sana kwa swali lako. Ili kuwawezesha maafisa wetu waweze kukuta kila mtu jioni, itatangazwa ya kuwa maeneo ya burudani itafungwa tu usiku huo, lakini itafunguliwa hizo siku zingine, yaani
So yatafungwa Jumamosi na Jumapili
kuanzia labda thenashara hivi
kuanzia saa 12. Kwa hivyo Wakenya wafahamu kwamba hayo maeneo yatafungwa.
atafungwa. Lakini lile ambalo ningetaka kufafanua ni kuwa kuna wale ambao wanasafiri, kama kwa mfano umetoka pahali kama Kakamega na umekuja Nairobi na unatafuta chumba cha kulala. Maafisa wetu watakuwa wanaenda hata mahoteli pahali kuna chumba cha kulala ili waweze kuwahesabu wale ambao wanalala huko.
Kwa hivyo hata wale wanaoenda kwenye lodgings kama zinavyofahamika pia watahesabiwa wakiwa katika maeneo hayo.
Yeah. Ni kweli kabisa, lakini tofauti ni kuwa hawatahesabiwa na ile questionnaire ambayo itapelekwa kwa manyumba. Watahesabiwa na questionnaire ambayo ni fupi, ambayo iko na maswali mafupi, kwa sababu ukikuta mtu kwenye hoteli amelala huko, hautamuuliza kuhusu nyumba ile anakoishi.
Okay.
Itakuwa tu ni maswali kidogo tu.
Kwa hivyo questionnaires au karatasi za maswali ni ngapi?
Kuna kama tatu hivi. Kuna lile kubwa na kuna lile pia la wale ambao wanasafiri na wale wako kwa mahoteli, na pia kuna lingine ambalo tukikuuliza swali alafu tuambie labda kuna moja wa jamii yako labda amehamia nchi nyingine ili kutafuta riziki kama hivi Uingereza, Afrika Kusini ama Marekani, iko questionnaire ingine tutakuuliza zaidi kuhusu huyo jamii yako ambaye ameenda kufanya kazi nje ya nje.
Hayuko humu nchini. Hii leo jinsia ya tatu imetambuliwa na ni kwamba kutakuwa na kijisanduku kitakachokuwa na I. Kwa hivyo tutakuwa na F, M na pia I, jinsia ya tatu. Na ni nini haswa ambacho serikali inalenga katika kujua idadi ya wale ambao wako katika jinsia hii ya tatu?
Ukweli wa mambo ni kuwa kwa sababu swala la jinsia tatu limetokea, kuna watu wanajitambua kama jinsia tatu. Tumeona ni muhimu kuongeza hilo swali ili tuweze kupata ni majibu gani tutaweza kupata tukifanya hii zoezi la census. Kwa hivyo hata kama tutahesabu watu watatu ama 10 ama 20, hiyo yote ni muhimu sana. Kwa hivyo tumeonelea ni vizuri kuja hilo swali liulizwe kwa sababu ni swala ambalo limetokea. Ni jambo labda hatungetarajia kufanya katika zile sensa zingine, lakini yale maswali ambayo huwa tunauliza kwa census huwa yanabadilika kwa sababu kila baada ya miaka 10 kuna mambo mengi ambayo hutokea, na kama hilo swali la jinsia tatu limetokea na limekuwa likizungumzwa, tumeona ni vizuri kuliongeza ili tuone ni matokeo gani tutapata kwa hilo swali.
Naam, shukran sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza kuhusiana na maswala ya sensa.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, tutasubiri kusikia mengi zaidi, na kumbuka kama ulivyoarifiwa ni kwamba maeneo